Kwingineko, serikali imempongeza mwanariadha wa kimataifa Alphonce Felix Simbu kufuatia ujasiri wake uliopelekea kupata ubingwa katika mbio za marathon ambazo zimefanyika mwaka huu nchini India. Taarifa ifuatayo inafafanua.
Pongezi hizo zimetolewa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye wakati wa hafla maalum iliyoandaliwa na kampuni ya MultiChoice Tanzania jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na pongezi amemshukuru kwa kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania katika medani za kimataifa.
Umepeperusha vizuri bendera ya taifa letu, umetupa heshima kubwa. Tuliposikia umefanya vizuri, tulisikia fahari kwamba hatimaye ule utukufu wa riadha katika nchi yetu umeanza kurudi.
Aidha, Waziri Nape pia ameipongeza kampuni ya MultiChoice Tanzania kuunga mkono jitihada za serikali za kuhakikisha sekta ya michezo inapiga hatua, huku uongozi wa kampuni hiyo ukiahidi kuendelea kumdhamini mwanariadha huyo katika ushiriki wake kwenye michuano mbalimbali ya kimataifa.
Lakini sisi tuliona huyu bwana ni Mtanzania mwenzetu, nafasi aliyoipata kule Olympic haikuwa ndogo, na tukasema huu ni wasaa muhimu sana kwa sisi kama kampuni ya kizalendo basi kuweza kutoa msaada wa kumwezesha huyu bwana kufanya vizuri katika mashindano yanayokuja.
Kwa kikubwa ninaomba tujitolee tufanye uzalendo, kwa sababu najua bila uzalendo mambo hayataenda. Kwa sisi tuko tayari kwa mazoezi, tuko tayari kwa kujituma. Kwa kikubwa ni support yenu.
Kwa upande wao, bingwa Alphonce Simbu na katibu mkuu wa chama cha riadha nchini Wilhelm Gidabuday, pamoja na kuishukuru serikali, amewaomba wadau wa michezo kuwaunga mkono na riadha wengine, jambo litakalosaidia kutengeneza timu bora kwa ajili ya mashindano ya kitaifa na kimataifa.
Hilo ni pongezi na ni starting blocks kwa chama cha riadha. Ni mwanzo mzuri, is starting block, lakini sisi chama cha riadha tunamsihi sana Alphonce aendelee kuwa kioo kwa wanariadha wenzake. Ameonyesha njia.
Nikiripoti michezo, mimi ni Emmanuel Mwakapotela.